Sasa mbona uongei? Hivi unajua mimi kukaa hapa ni kuriski maisha yangu?
Hakuna wa kufanya lolote, mimi niko hapa.
Acha kujihami. Jana tulifukuzwa na ukusema lolote. Hebu niambie haraka haraka mimi niende.
Kwani unamwogopa Nalimi? Sikuelewi Ashi.
Simuogopi. Na ndio maana unaniona hapa Selina. Unajua wewe uelewi tu. Mimi nakupenda kweli mwenzako.
Sawa, kama ananipenda basi tuonyeshe kwa vitendo.
Hautahofia chochote.
Wala fanya kweli.
Nalala hapa hapa leo katika chumba chetu kile.
Umetaka tugane maumivu. Aya sasa, ngoja tuone nani mshindi. Ina maana Nalimi hajarudi sasa hivi. Hizi si dharau hizi.
Mbona unaongea mwenyewe afu umekasirika? Nini shida?
Hajarudi. Ina maana kalala kwa wanawake zake huko.
Kwa umekasirika sio? Unampenda si ndio?
Hizi ni dharau Ashi. Mimi ananionaje? Mbona niondoke jamani? Hizi stress siziwezi.
Uondoke uende wapi?
Kwako mimi siziwezi hizi stress.
Nani kakwambia mimi nina kwangu? Au umesahau maisha yangu?
Mbona hatuingii ndani sasa?
Mwinyi, mimi sitaki kesi. Japo nawaza kumwacha kabisa. Yupo ndani na bwana wake yule.
Selina yuko ndani na Ashi.
Sio ndani tu. Kala naye ndani ya nyumba yangu.
Moyo wako aisee, mimi sina. Yaani hata kwa kile kibibi changu lazima ningemfunza mtu adabu.
Naomba tuende kwako nikapumzike. Maana nikiendelea kukaa hapa najiona kabisa nitafanya maamuzi magumu. Alafu bado nampenda mke wangu.
Nalimi, kwa unataka uondoke ili hali mke yuko na mwanaume mwingine ndani?
Sasa umekasirika nini?
Sijakasirika, niko sawa.
Haujakasirika nini wakati nakuona hapo mwenyewe?
Tubadili hiyo mada.
Najiandaa hapa kesho Mage anavishana pete na Steve.
Mbona Steve hajaniambia? Na jana nilikuwa naye.
Wamenipigia simu asubuhi.
Nadhani pia umepanga asubuhi.
Sawa, twende baadaye, ila mimi sasa hivi naondoka zangu.
Hatushindi wote au?
Hapana, acha niende tu mpenzi.
Nilifanya makosa sana kiukweli. Aliyenikosea ni Ashi. Lakini mbona nikamhukumu Selina? Ndoa yake ina hali gani sasa hivi?
Naomba tuongee Keni.
Ongea na kusikiliza.
Keni, kama hutaki kuongea na mimi lakini najua nimekosea, lakini naomba usinihukumu hivyo. Ona unavyoniangalia, sema basi kitu tafadhali. Najua nilikosea kutoka na Ashi, lakini rafiki zako wenyewe ndo walonitaka.
Diana, ninaweza kukuuliza jambo kama utojali, lakini naomba usinifiche na unyooke.
Niambie chochote nitakujibu mpenzi wangu.
Kwa nini Asha alivyokutongoza hujaniambia? Matokeo yake ukalala naye. Kweli unanipenda we? Sitaki sinema hapa kwangu. Haujui nimeumia kwa kiasi gani, na sioni kukupenda kabisa kiukweli. Sioni. Diana, narudia tena, hata utoke machozi ya damu, mimi na wewe imebaki story. Imebaki story.
Mpenzi, mbona umeamka mapema? Tulale bwana eh? Sasa mbona niangalia tu, usemi kitu. Tulale bwana.
Unajua wewe Amina una hatari sana. Mbona umelala mpaka asubuhi? Unataka mimi nipate balaa na mume wako au?
Balaa gani sasa na wewe?
Hebu acha uoga. Tunatakiwa kuenjoy baba.
Kwa hiyo wewe uogopi kabisa, si ndio? Utamueleza nini akikutafuta?
Mwenye anapiga simu. Tulia sasa, asije akakusikia. Halo? Ninakusikia.
Umelala wapi? Nataka uende kwa Nalimi, kuna mzigo umpelekee.
Nipo kwa mwanangu. Au nikupe ongee naye?
Hapana, mi nai mahali. Utaikuta bahasha kwenye meza, mpelekee Nalimi.
Punguza woga. Najiamini sana.
Unajua una hatari sana. Yaani heri hata Mnali kuliko wewe.
Chamu, unasema nini wewe? Hivi unajua nauza nyumba ya Burisi hivi karibuni? Au unataka nitafute dugudugu nyingine?
Umenifanya niishi maisha ambayo sikuwahi kufikiria kabisa. Maisha ya visasi, kukosana na rafiki zangu. Diana, Diana, ungeniambia tu, lakini sio kuchezea hisia zangu. Najilazimisha kuwa na furaha, lakini moyoni mwangu na kidonda, na hichi kidonda sijui lini kitapona.
Naomba msamaha Ken, hata kama hutonirudia, ila naomba kusikia tu msamaha wako.
Diana, najuta kukufahamu, najuta.
Niliamua kutoka na Ashi, lakini moyo wangu wote upo kwako Ken. Please, naomba useme kitu.
Narudia tena Diana, moyo wangu una majeraha sana. Siku nikipona nitakutafuta, ila kwa sasa hivi naomba uniache, niache na maumivu yangu. Nilijikaza lakini nimeshindwa. Japo nimetafuta matatizo kwa mtu mwingine, lakini wewe ndio sababu Diana.
Unajua nini baby? Nilikuwa na plani ya kufungua duka makumbusho pale. Alafu nataka nikuze brand yangu ya Chamu Empire. Kwa hiyo unaweza ukanisupport?
Hakuna neno mpenzi wangu. Nikiuza nyumba tu nitakupa pesa.
Ndio maana nimekupa plani yangu mapema. Alafu nini? Sitaki unitishie kuhusu dogodogo hizo. Unajua moyo wangu mimi unakosa amani kabisa ukizungumza hivyo.
Sasa kuna wakati hueleweki. Unababaika na Mnali hela za shida. Mimi
Unajua Mnali akipokea mshahara, pesa zake zote anazileta kwangu. Alafu mimi ndio nachukua zote na mkabidhi yeye kidogo tu. Umeona? Kwa hiyo wewe mbaili sasa. Umeona si vijana tunahitaji pesa. Unaelewa? Mmea wowote ule ukiweka maji ndio unachipua. Bila maji unanyauka.
Pesa sina sasa. Na majukumu yananizidia.
Hapo ndo unapozingua sasa. Mimi pesa unipi, ila madevu wako yule pesa za kumpa unazo, si ndio?
Chamu, heshima ifuate mkondo. Yule ni mume wangu.
Natakiwa nimpe haki zake za msingi. Sawa?
Da. Usinichekeshe bwana asubuhi asubuhi mimi. Ah.
Nikuchekeshe na nini sasa?
Baby sikia. Hivi kwa nini unateseka na mapenzi? Mimi ukinipa gari tu na kuoa kabisa kia Mungu na mimi nakuoa afu tunaishi kama mke na mume. Yaani mapenzi bam bam kabisa.
Kwa hiyo unataka niachike kwa mume wangu? Unataka unioe wewe leo, kesho niachike, alafu nikuone kwa mnani?
Sikia Amina. Kama vipi nipe changu uende. Maana naona unielewi unajua.
Chako? Kwani unajiuza? Yaani umeniuzia mapenzi kwa sababu nimekwambia nauza nyumba ya urithi.
Yeye ndio maana nakwambia siku zote tatizo lako mbaili sana wewe mama. Sasa sikia, ukishindwa kutoa pesa, hii simu ipate. Mimi naenda nauza huko, naweka bondi fresh tu. Nafanya mitikasi yangu mingine. Shika simu yako. Alafu siku nyingine kama hauna pesa, sitaki ufike hapa nyumbani. Umeelewa? Humu kuna usafi unafanyika. Kuna kufua mashuka, natoa pesa. Toka hapa. Si nguvu kazi unajua. Huduma lazima ilipiwe. Wewe vipi?
My love, hutaki hata kushika simu yangu jamani.
Ndo nimeshika. Unasemaje?
Sasa mbona hasira baby? Usinifanyie hivyo tafadhali.
Huko nilipo kwa sasa hivi sio muhimu hapo pajua. Ongea tu katika simu.
Simu na limi. Mimi ni mkeo lakini nahitaji tuonane, tuongelee hili kifamilia zaidi.
Sina muda huo. Selina, mbona ukafanya hivyo? Tena siku yetu muhimu. Umenikosea mno. Ndani kwetu unaniletea mwanaume. Unafanya naye mapenzi ndani kwangu kweli? Hapana. Nitakuwa mjinga sana nikikubali kuonana naye. Selina maongezi yake najua. Nyari nibaki huku huku hata mwaka mzima tu. Nashukuru pia ofisini kwangu hapa juu.
Nakusikiliza Shem.
Sijui nianzie wapi, ila nachanganyikiwa.
Popote tu Shem, be free.
Najua nimemkosea sana Keni, lakini sio kwa matakwa yangu.
Unajua nini Diana? Ulikosea sana kwa sababu Hash ni rafiki wa karibu sana wa Keni. Kwa nini ulifanya hivyo?
Yaani ni shetani tu alinipitia, lakini mimi roho yangu yote ipo kwa Keni.
Kwa nini ulikubali kumuita mkiwa wawili kwako?
Naomba nisaidie shemeji kuongea naye anisamehe.
Sitaki kukuahidi Shem, ila kama Keni kafikia kufanya jambo kama hilo, mimi sina imani naye.
Yaani ukiniuliza hata mimi, hata sijui, ni pombe tu nadhani.
Yameshamwagika Shem, ila umepata mwanaume mwenye misimamo sana, kwa sababu Keni ni mtu ambaye yuko strong, very strong. Yaani akipata mwanamke mmoja ni huyo huyo, ana makando kando. Alafu ukiangalia sasa hivi kuna magonjwa mengi unajua. Kwa hiyo pole sana.
Samahani mama, tunaweza tukaongea?
Pole sana Nalime, nakuelewa na naelewa unayopitia kwa sasa.
Selina amenipiga pigo kubwa sana. Na sio pigo tu. Amenitia aibu kubwa mno. Sijui wapi nitaweka sura yangu.
Mimi nilijua tu pale hamna mwanamke, maana adabu hana. Mimi nikikumbuka tu ile swala la kuninyima chakula, anataka kunipa pombe, sijui anataka kuniua maini.
Kweli yule sio mwanamke nakwambia. Marafiki zangu walinikanya sana kuhusu wewe, lakini niliwapotezea.
Ndio sasa umepata somo, unatakiwa uwe naye makini sana. Sasa sijui nikufanyie mpango,
Mpango gani mama? Maana akili yangu haipo hapo jua.
yaani nikutafutie kigoli mwingine mkali, au nasemaje baba? Mbona unijibu?
Mama, nahitaji mapumziko kama hamwezi hivi. Maana akili yangu haipo sawa kikweli anakwambia.
Sawa, japo nina wazo hilo, ukilifanya hilo roho yangu itaridhika.
Ningejaribu kuongea naye, sema ndio hivyo sasa.
Yaani ana misimamo sana. Nimetumia raha zote, lakini wapi.
Vuta subira, kama Mungu amepanga muwe pamoja, basi mtakuwa pamoja.
Sawa, hakuna shida, ila nina ombi shemeji.
Na kusikiliza, karibu.
Kodi yangu imeisha na hela napata kesho. Nilikuwa naomba leo nilale hapa kama hutojali. Tafadhali shemeji, usinikatalie. Naomba usiku mmoja tu.
Hakuna shida shemeji, lakini naomba nikupe pesa ili uende gesti.
Shemeji bwana, kama hujaelewa kodi jamani. Shemeji, nampenda sana Keni. Niko tayari kukupa raha ili niweze kumpata Keni. Najua wewe huwezi kushindwa kuongea naye.
Sawa shemeji, ila naomba iwe siri, maana naogopa sana ikija kuleta mambo kama ya Ashi.
Sawa shemi, hawezi kujua, nani sasa atamwambia.
Nakusikiliza.
Unaamini kwenye visasi?
Visasi? Kivipi yani?
Utaendelea kuumia sana kwa hili. Dawa ya moto ni moto.
Shida unaongea sana kimafumbo. Nyoka basi nikuelewe.
Ili upone, unatakiwa ulipize kisasi kwa yule kijana aliyekuharibia sherehe yako.
Sasa shemegi, yule kijana anahusika na nini hapo?
Kumbuka, bila yeye usingeziona picha za mkeo. Mbaya zaidi, akazisambaza. Huoni tatizo hilo?
Hata hivyo nilishagundua machafu ya mke wangu muda mrefu sana kabla Ken kutuma zile picha.
Sawa, lakini hili kama kachochea kuni ili moto ukolee zaidi. Ona. Kamwaga ugali, wewe mwaga mboga.
Sijakuelewa.
Na lini? Na wewe mnala wako unachelewa kusoma. Tembea na mkewe hata kama wamekosana, lakini ukiwa naye wewe hataumia zaidi. Mimi sikai sana, ngoja nirudi zangu mahali.
Japo nina kesi zako naye pia. Maana brother ananielekeza nikutane naye nikwambie.
Jambo gani hilo?
Jana hujalala nyumbani. Na kwa taarifa zake amegundua kwamba ulilala kwa kijana mmoja anaitwa Cham.
Tume, mbona mapya hayo?
Una nini bro? Mbona kama unalia?
Siko sawa mdogo wangu. Niache tu mwenyewe.
Sasa si urudi nyumbani. Maana nikimwambia mama hujua atapanic.
Kwa nini umwambie? Sipendi mambo yangu yafike home.
Sawa, mimi nilikuja kufanya usafi tu.
Tafanya mwenyewe. Niache mwenyewe kwa muda. Mbona marafiki zangu wananisaliti hivi jamani? Kwa nini awe mwanamke wangu tu na sio mwanamke mwingine? Hii sasa too much. Cham, hata wewe pia. Mbona sikufikiria lakini? Hauna tofauti na Ashi. Kweli usimwamini mtu, maana da. Nakuchukia sana Diana. Niliwaza kukusamehe, lakini siwezi tena kiukweli.
Mbona umekuja bila taarifa? Kuna nini?
Acha tu, akili hainipi mwenzako.
Kuna nini si useme?
Nimetoka kwa Nalimi, huyo baba birthday. We acha tu,
Anakaa kitandani. Sipendi mafumbo mwenzako, hujui tu.
mume wangu anajua jana wapi nililala. Yaani akili hainipi kabisa hapa.
Kajuaje sasa? Maana da napata wasiwasi.
Kuna mtu ananifuatilia, sio bure.
Sawa, nimekuelewa jirani.
Hawezi kufanya chochote. Mbona yeye ana yake, mimi namvumilia tu.
Nakupa dakika 10 utoke huko uswahilini.
Kuna mtu kamlipa nifuatilie.
Kwa hiyo tunafanyaje? Maana mimi sitaki nije kuvamiwa.
Hello.
Upo wapi?
Nipo mahali tu nimetulia.
Kaka, nipo ofisini naambiwa umetoka.
Yaani wewe acha tu kaka mwenye. Yaani hapa nipo na tafakari ya mke wangu.
Kanipigia simu anataka kuonana na mimi.
Sikiza bro. Wewe zungumza naye tu. Lakini mimi nakwambia kabisa mimi na yeye ni basi. Serious basi.
Basi nikionana naye nitakupa mrejesho.
Okay. Mrembo mambo?
Poa, mzima. Tunajuana?
Jamani. Kwani salamu mpaka tujuane? Basi samani, nisamee mimi.
Usijali. Naitwa Diana.
Naitwa Nalimi. Unaishi mtaa huu?
Hapana, ila kuna mtu wangu wa karibu anaishi huko, nilikuja kumuona. Ila nimehaili, so narudi zangu nyumbani.
Okay, basi sawa. Naweza kukupeleka? Maana hapa naona naboeka tu.
Kwa hiyo wewe huko ulikuja kumuona nani?
Diana bwana. Nimekuja kukuona wewe.
Nalimi. Asante, hapa panatosha.
Kwani umefika? Mbona sehemu ulionielekeza na hapa ni vitu viwili tofauti?
Ni kweli, ila hapa ni karibu na boyfriend wangu anakoishi.
Du. Kumbe una mchumba?
Sasa umri huu nikose boyfriend jamani? Ni naye. Mbona sasa uko kimya? Naona nuru haipo tena kwako.
Nikikuangalia sura yako naona kabisa nuru haipo moyoni. Umegombana na boyfriend wako?
Yeah, nimemkwaza.
Bora wewe unasema ukweli.
Nalimi, najihisi mkosefu sana kwa mpenzi wangu. Yaani nafsi inanisuta kwa nilomfanyia.
Mimi ni mke wa mtu Keni, kunishika hivyo sio vizuri.
Najua wewe ndo mwanamke pekee ulikuwa mvumilivu kwangu.
Najua kipato changu ndo sababu ya kuolewa. Nateseka sana. Mapenzi yananiumiza. Diana ananidhalilisha.
Pole. Lakini sijui kwa nini wanawake wengi mnakuwa sio waaminifu katika mapenzi yenu.
Kwa nini nasema hivyo?
Hata mimi mke wangu alinisaliti tena kwa kuniletea bwana wake ndani ya nyumba yangu. Yaani nyinyi hamjuagi nini mnataka kusema ukweli. Siku zote ukweli unauma, lakini mnatakiwa mridhike nyinyi wanawake.
Samahani sana we kaka, kuwa mkweli kwako kusikufanya unikejeli.
Kukukejeli nakwambia ukweli. Yaani nimeamini nyie baba yenu mmoja na mama yenu ni mmoja tu.
We mwanamke ni kicheche sana wewe. Hauna tofauti na Zoazoa kabisa.
Karibu Diana. Nikusaidie nini?
Nimetoka kwa Keni, hayupo, najua atakuwa yuko hapa.
Bro, vipi? Mbona upo hivyo bro?
Baba yupo?
Hayupo. Na mama pia wote hapo.
Akija mtu yoyote kuniulizia mwambie sipo. Please. Fanya hivyo.
Kaka hayupo. Kwani mna matatizo?
Sijui nianzie wapi Abduli, lakini najua atakuwa yuko hapa. Naomba kuonana naye tu.
Mbona unielewi? Yaani Keni awepo afu mimi nikukatalie kuonana naye? Kwa nini nifanye hivyo?
Okay.
Bro, haina haja ya kumkimbia mtu ambaye unahisi amekukosea.
Nateseka sana. Lakini nampenda sana Diana. Huwezi amini.
Nimemfumania tena leo.
Bro, huyu dem ni kicheche, hakufai.